Ayubu alipokuwa anapitia mateso mengi, kuna maneno baadhi yake aliyokuwa ananena, kwa sababu alikuwa anajichunguza sana maisha yake, isiwe kuna kitu alichofanya katika maisha yake akamdhalilisha Mungu, akamkosea, na hivyo labda ikamsababishia kuletewa matatizo haya yote. Baadhi ya maneno yaliyosema ni katika Ayubu 31 mstari wa 13. Ayubu alisema kwamba kama nimeidharau kesi ya mtumishi wangu au ya kijakazi changu waliposhindana nami, basi Mungu atakapoinuka nitafanya nini? Naye atakapozuru nitamjibuje? Je, huyo aliyenifanya mimi ndani ya tumbo siye aliyemfanya na yeye? Si yeye mmoja aliyetufunganya tumboni? Ayubu anasema kwamba ikiwa nilidharau mfanyakazi wangu, mtumwa wangu, mtu ambaye nimemwajiri kazi ama mtumishi wa nyumbani kwangu, kama nilimdharau msichana wa kazi wa nyumbani kwangu, je, Mungu atakapoinuka nitamjibu nini? Mungu atakapoinuka kuwatetea watu wake, mimi nitaambia Mungu nini? Ni vizuri kujua kwamba tunapofanya kazi zetu na kutangamana na watu ambao tumeajiri kazi walio chini yetu, tuwafanyie vizuri, kwa sababu siku moja Mungu ataweza kuinuka na tushindwe, tutamjibu namna gani? Ni vizuri kujua kwamba hata kama sisi ndio tuko na mamlaka nyingi, Mungu atainuka siku moja, na ni vizuri kuwa na uhakika wa kile ambacho tutamwambia, jinsi tunavyopeana haki ambao tunasimamia wanapokuja kwetu kuleta tetesi zao, tunawakabili namna gani? Mungu akiinuka siku moja kwa sababu yao, tutamjibu nini? Mungu akiinuka kwa sababu ya msichana ambaye ulinyang'anya pesa yake, Mungu akiinuka kwa sababu ya mwanaume ambaye alienda nyumbani akilia kwa sababu mshahara wake ulikatwa pasipo haki, je, utajibu Mungu nini? Ni vizuri kujua kwamba Mungu atainuka siku yake ikifika, na ni vizuri kujua kwamba atakuuliza swali. Je, kama Ayubu alivyosema, kama ningeidharau kesi ya mtumishi wangu au ya kijakazi changu waliposhindana nami, kama walipoleta tetesi zao nilikosa kuwasikiza ama niliwapinga na nikakosa kuwapatia haki yao, je, Mungu atakapoinuka na kunikabili nitamjibu nini? Na tena anauliza hapa katika mstari wa 15 anasema, je, huyo aliyenifanya mimi ndani ya tumbo siye aliyemfanya na yeye? Anauliza kwamba huyo mjakazi wangu ama ambaye mimi namsimamia kazini ama ambaye nimemwajiri kazi, si yeye pia alizaliwa kama mimi? Si alizaliwa na mama kama mimi? Kwa nini mimi ni mdharau? Kwa nini mimi nimfanyie vibaya ili hali yeye alizaliwa tumboni mwa mama yake kama mimi nilivyozaliwa tumboni mwa mama yangu? Katika Ayubu 34 mstari wa 20, Elihu akijibu, kwani macho yake ya juu ya njia za watu, naye huiona mienendo yake yote. Hapana weusi wala hilo giza tupu wawezapo kujificha watendao udhalimu. Elihu anasema kwamba macho ya Bwana yako juu ya njia zote za watu, na anajua kila kitu ambacho watu huyafanya, na anajua mienendo ya watu wote saa zote. Katika mstari wa 22 anasema hapana weusi ambao macho ya Mungu hayawezi kuona, ama mtu awezapo kujificha ili atende udhalimu na ahepe bila ya kulipizwa udhalimu huo na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri sana kujua katika njia zetu zote hakuna weusi wa giza tunapoweza kuingia ili Mungu asione njia zetu. Na hebu tuchunge sana tunavyowafanyia wenzetu, haswa walio chini yetu kimamlaka. Ni vile tu Mungu ametuinua kuwasimamia.